Tunamshukuru Mungu kwamba tuliweza kusafiri salama, la tulipokelewa vizuri, nadhani kama mlivyokuwa mkifuatilia kwenye vyombo vya habari. Na kubwa ambalo kwa sisi wafanya biashara tulichokwenda kule ilikuwa ni kuweza kuwa na mkutano wa pamoja pamoja na wafanya biashara wenzetu, ambapo tulifuatana hapa na wafanya biashara zaidi ya 110 kutoka Tanzania kwenda Oman, kwa wale ambao walikuwa wamekuwa organized chini ya TCCIA. Leo tulikuwa tumeona ni vizuri tukakutana briefly ili kufanya tathmini safari ilivyokuwa, watu gani ambao wamepata contract, ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kufikia makubaliano ya kibiashara. Wengine mambo yalikwenda mazuri, ikabidi wabadilishe tiketi zao za ndege, hawakurudi, na nadhani hadi leo hii labda wengine ndio wanarudi. Sasa hilo ni jambo zuri, kwa sababu lengo ni kupanua na kuhakikisha kwamba tunakwenda nje ya Tanzania, lakini pia tunawakaribisha wawekezaji kutoka nje kuja Tanzania. Kwa mafanikio machache ambayo tulikuwa tumepata kule, ningependa kuyataja ni kwamba katika ujumbe tuliokuwa tumekwenda nao wafanya biashara, tuliweza kama chamber au kama Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, tuliweza kusign MOU pamoja na wenzetu wa Chamber of Oman, ambapo tulikubaliana baadhi ya mambo ya kufanya pamoja, na kimsingi tuliwakaribisha waje hapa na tukakubaliana kwamba watakuja hapa mwezi wa 8 pamoja na delegation wa wafanya biashara. Sasa hivi tutaanza mara moja maandalizi hayo ili kuhakikisha kwamba watakapokuja basi tutakuwa tumemaliza swala la matching ya businesses ambazo tuliidentify kule, lakini na huku pia, ili wanapokuja tuweze kusign makubaliano na kuweza kuona ni miradi gani itakayokuwa inaanzishwa kama ni hapa au ni kule, lakini mingi tutaanzisha kwa upande huu wa Tanzania. La pili, baadhi ya wajasiriamali wetu katika eneo la korosho, katika eneo la masuala ya nyama, wote tunajua kwamba kuna soko kubwa sana la nyama kule Uarabuni. Kwa hiyo wako wajasiriamali zaidi ya watatu ambao walisign mikataba ya kupeleka nyama kule Oman, na hii ni pamoja na wote ni members wa TCCIA ambayo tunajisikia au tuna feel proud kwamba waliweza kunegotiate mikataba yao na akaweza kusign. Kinachobaki ni biashara, na ninadhani walirudi na oda kuendelea nayo, na nadhani mmoja wao alikuwa hata amepewa kwamba ile contract ya kusupply nyama isiishie tu Oman. Kuna baadhi ya wafanya biashara ambao wamechukua contract kule Qatar kutokana na ukweli kwamba kuna kombe la dunia mwaka huu unaoanza mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo waliweza kuextend hii contract na kumpa kwamba awe anapeleka moja kwa moja kule, lakini pia akiwa anapeleka Oman. Ni jambo zuri kwa sababu linapanua wigo wa biashara ya nyama. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wale wote ambao wana machinjo yao, wale wote ambao wanafanya hii biashara. Kilichosisitizwa kikubwa sana ilikuwa ni swala la standards na quality, ule ubora wa ile nyama pamoja na njia zote zinazotumika kuutayarisha ni swala muhimu sana. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea nalo, nadhani ni muhimu sana wakazingatia zile taratibu zake na kuona namna ambavyo wanaweza wakafaidika na hiyo biashara. Ni biashara kubwa ambayo bado ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Niwapongeze kwa hilo. Lakini wenzetu wa oil and gas walisaini mikataba yao ambayo nadhani hili wanaweza kulisemea wao vizuri zaidi. Mwanachama wetu mwingine alisign kwenye transport and logistics, ambapo kampuni kubwa kabisa ya kule Oman inakuja hapa kushirikiana naye ili kuweza kufanya shughuli za biashara hizo za usafirishaji pamoja na logistics ambazo zipo. Lakini wengine pia, mwingine wa TCCIA alisign a real estate contract pamoja na mwenzake au wenzake wa Oman. Hapa nimewataja wachache tu, lakini kama tulivyoona kwenye group, wengi walikuwa wakionyesha wanachokuwa wamepata, makubaliano waliofikia. Nadhani ulimuona mama moja mwanachama wa TCCIA anasema tuko nyumbani hapa tuna sign mikataba ya vitu vya kuleta kutoka Tanzania kupeleka Oman, na sasa tunachukua vya Oman kupeleka Tanzania. Mimi niseme kwa Kwa niaba ya TCCIA kwamba ni vizuri tumeweka dhamira, na mimi naamini kwamba hizi trade missions zitaendelea, ama kwa kufuatana mkuu wa nchi ama kwa sisi wenyewe kuzitengeneza. Nitoe wito kwa members wote ambao walituunga mkono kwenda kwenye hii trade mission kwamba waendelee kutuunga mkono, na tunapokwenda kule basi tuweze kuhakikisha kwamba tunarudi na kitu. Biashara inaweza isianze leo, lakini kesho kwa mawasiliano na kwa mazungumzo itafika mahala biashara itaanza, ambayo nadhani tunaweza tukaona matokeo yake ni nini. Kwa hiyo nichukue nafasi kwa dhamira na kwa dhati kabisa kuwashukuru wao kutuunga mkono, na waendelee kutuunga mkono ili tufike mahala ambapo Watanzania sasa waweze kufanya biashara kwa maana ya biashara, tuondokane na umasikini wetu.
Kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu. Oman nimeenda mara ya pili. Mara ya kwanza sikupata biashara, lakini mara hii nimepata. Namshukuru Mungu nimepata, na ninajua na nyinyi mtapata. Kusudi ila kikubwa, Waarabu wanapenda uaminifu, wanapenda uaminifu, wanapenda uaminifu. Kisha wanapenda quality. Vitu viwe na quality. Tukiwa na quality na uaminifu tutafanya biashara Oman.